Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ikiwa basi umetatizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi, ukiona kuna ikhtilaf, kuna dua ametufundisha, Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kitu gani cha kuzuia kumuomba Allah dua? Ukamuomba Allah, niongoze mimi nimetatizika, haki ni hii ama ni hii, niongoze. Wallahi muombe Allah kwa ikhlas na kwa ukweli, kwa itaka haki, Allah atakuongoza katika haki. Allah karim subhanahu wa ta'ala, Allah mkarimu sana. We muombe Allah dua, usifanye kibri. Mtu amekujia na qala Allah qala rasuluhu, usiruke wahabi wewe. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil, mpaka uombe ihdini lima ikhtalafa fi min alhaq biidhnik. Muombe Allah hidayah, kisha uangalie Allah kama atakuongoza. Utakuja kujicheka baadaye. Kuna watu walikuwa katika batil, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa neema ya kuijua haki. Saa nyingine mtu ukaa peke yake kisha akacheka, wacheka nini? Yani sisi tulikuwa tukishindana na lile jambo liko wazi tu. Ndio ilivyo. Shetani humpambia mtu ule uovu anaoufanya, akaona ni njia ya sawa kabisa. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Wacha wewe na mimi na fulani na allani. Firaun, ikiwa kuna mfano mtu ataupiga wa mtu muovu, nafikiri kila mmoja aweza kupiga mfano mtu muovu. Bwana Firaun alikuwa muovu sana. Firaun alikuwa muovu sana. Lakini yule Firaun yule eti pia yeye awaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Awaambia watu wake, mimi siwaongozi isipokuwa katika njia ya sawa. Kwa usitujilie hapo akasema kila mtu ajue ajione yuko kwenye haki, kwa hivyo kila mtu afuate. Hata Firaun pia yuko hivyo hivyo. Hata Firaun alikuwa yuona yuko sawa. Na hata hawa kufaru tulionao leo pia ajiona yeye yuko sawa katika kila anachokifanya. Mimi bwana niko sawa. Na uovu alionao uko wazi kabisa. Leo katika huu ulimwengu kufanyika mambo ya ajabu mengi sana. Wallahi, yani kufar ni kama wamekaa wakafikiria kuna gani katika madhambi hatujafanya tufanye. Hivi leo kuna baadhi ya nchi za kikafiri za ruhusu mpaka mtoto kumuoa mamake mzazi. Wewe uonaje? Ushaona kitendo kiovu kama hicho? Kuna baadhi ya wanyama hawafanyi hivyo, lakini kuna binadamu wafanya hivyo. Na yule usifikirie yeye ajiona pia anachokifanya nini sawa tu, kama si sawa singefanya. Yeye ajiona kitu cha sawa tu. Sasa kuna kitu gani utatuambia wewe uko kwenye batil kwa kila mmoja ajione yuko sawa? Masala haendi hivyo. Usije ukafanya mambo hapa duniani, kesho akhira wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, ukakuta mambo ukuyapiga hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli na wewe zingatia katika kitabu cha Allah, utaona Allah ameyazungumza sana mambo haya. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Yani wewe tizama, mtu amepambiwa lile jambo lake ovu, aliona jema, ni jambo zuri. Na mifano kama hii munayo hai mingi. Kuna watu badala ya kuzikana huchomana. Wewe fikiria ndugu yako umeishi naye, umekulia naye, akafariki kabla yako, kwenda umtafutia mafuta umwagia ya taa ama petroli umwagia, kisha umchoma, kisha wewe unkaa pale uona raha, waona vile ulivyomfanya sawa sawa. Tena waona ndo yuenda peponi yule. Ama watu wafanye. Basi kuna na wengine wabaya pia. Mtu anapofariki akatwakatwa. Nyinyi hamjaona ni katika ulimwengu vitu. Akatwakatwa viungo vyake, Kisha kuna wale ndege tena, ile miji ndege imekaa pale, matai yale vultures, kisha watupa zile nyama zake yualiwa. Hivyo ndio yuenda peponi mtu wao, aliwaliwa na wale vultures, na wao waangalia. Ama hakuna culture hizo? Ziko katika sehemu mbalimbali za ulimwengu, lakini wao waona kile wanachokifanya ni sawa kabisa, na unyama huo wanaofanya sema sawa kabisa. Hebu fikiria wewe leo tuishi katika majzara wanaofanyiwa Waislamu wa Gaza, watu wanavyouawa, wale Mayahudi wale walivyowaovu khubatha, wao waona pia kile wanachokifanya ni sawa. Uwa, usibakishe mtoto wala mtu mzima wala mwanamke, uwa, aona sawa, bali afurahi, bali wafurahi. Hivyo waweza kuamini kwa ule uovu waliokuwa nao Mayahudi leo wameweka sehemu za kutizama Gaza vile wanavyouawa, wachukua watoto wao kutoka shuleni. Kuna tua yafanywa ya kuangalia wanavyouawa wa Palestina, alafu watoka pale wafurahi. Kuna watu waovu. Na yeye pia anachokifanya eti aona anachokifanya sawa kabisa, hakina makosa. Kwa usije hapo ukatuambia kuwa mimi ninavyoona ni sawa, si unavyoona wewe. Allah akuelekeza vipi na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, si tunavyoona mimi na wewe. Wewe na mimi tunamuona gani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a au anania, ni watu wamefanya uovu, mbio zao zote zikienda patupu duniani. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao waona wanachokifanya ni kizuri kabisa. Hii ni Qur'ani yazungumza bwana. Mara ngapi wapitia wayahsabuna annahum muhtadun, na wao wadhania wanachokifanya wako sawa, kumbe wako katika ujinga kabisa na uovu kabisa.